Hakuna ila ni Mungu mmoja, so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Yeye si mtaradhi, Mwenyezi adhima, ametandaza ardhi umandani mwetwa chuma.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha historia za wanajamati wa Kusini, kama ilivyo desturi yetu, tuko mkabala ima tuko sambamba kabisa na Maulana Shekhe wetu Aldino Tahir katika mwendelezo wa vipindi hivi vya historia za wanajamati wa Kusini. Na hivi leo tupo katika jamati ya MPOPO na mgeni wetu wa leo ni ndugu yetu NURUDDIN CHILUMBA. Bwana NURUDDIN CHILUMBA ana sifa ya pekee kwa sababu yeye ndiyo ametokana na mishipa ya muasisi wa jamati hii ya MPOPO ambaye ni mzee Chilumba mwenyewe. Huyu ni miongoni mwa wanawe. Kwa hivyo tunatumia fursa hii kumkaribisha Bwana NURUDDIN CHILUMBA ili aweze kutupa maelezo machache ya historia ya jamati ya MPOPO, kile kwa kile ambacho yeye anakifahamu. Baada ya haya niseme tu ya kwamba ndugu yetu NURUDDIN CHILUMBA, karibu sana, kwanza kwa kujitambulisha, kisha na utupatie maelezo kwa uchache yanayohusu tarehe ima historia ya wanajamati ima historia ya hapa katika tawi letu hili la MPOPO.
Asante sana kwa kunikaribisha. Naitwa NURUDDIN Mohamed CHILUMBA. Mimi ni mtoto wa mwasisi wa jumuiya ya Ahmadiyya ya MPOPO. Nakumbuka katika kipindi cha mzazi wangu alivyokuwa Lulindi hii kama ni kiongozi mkuu wa taasisi ya jumuiya. Wakati huo wapo wakina Mzee Mitawa, akina Mzee Mohamed Rashidi, akina Mzee Kasambula. Kwa kweli walikuwa na mikutuo mikubwa mikubwa sana, walikuwa wananyanyasika, wanadharauliwa, wakati mwingine hata wakihitaji maji sehemu walikuwa wananyimwa, yani ni kunyanyaswa kusikokuwa na kifani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuanza kupotea wale wazazi wetu kufariki, lakini jamaati imeenda imesimama vizuri. Yani hata mimi sikutegemea kama itasimama kama ilivyokuwa wakati wa wazee. Sasa hivi sisi kama watoto tunakula starehe, hakuna nyanyaso, tunacheza popote pale tunapokusudia, tunaongea na ndugu zetu. Hata kuna kasumba dogo dogo, lakini sio za kuweza kama hizo changamoto za wazazi wetu. Alafu nakumbuka historia moja, alikuja kiongozi wetu Mtwara, alifa wetu mtukufu wa tano. Kwa kweli sitasahau, nilifajika kwa kutosha sana, kwa sababu kulikuwa na watu zaidi ya 20,000 wingi wa watu, lakini tuliishi vizuri, tulitunzana vizuri, hakuna ambaye aliyokanyanyasika. Kwa kweli jumuiya naikubali 80%, 100% naikubali, kwa sababu madhehebu mengine kwa kweli yanaingia tafaruku kila siku kila siku, yani mambo ya kidini hayapo. Sasa jamaati hii nilichokubali kwanza, unavyoona eneo lako na hata ukienda maeneo mengine ni yale yale, hayatakuwa na tofauti, na uongozi ni ule ule, wala hakuna mgogoro, hakuna nini. Kwa kweli hiyo jamaati naikubali sana, naishukuru sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, aendelee vizazi vyetu viwe ingie kwenye jamaati hii. Mimi sitakuwa na mengi, hayo yanatosha, kwa sababu mengi yamesemwa na ndugu zangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki.
Kwa mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba tulikuwa katika kijiji hiki almaarufu cha MPOPO tukipitia na kurejea katika historia mbalimbali za wanajumuiya Katika wakati huo uliopita na mpaka hivi sasa inaendelea. Na mgeni wetu wa mwisho wa leo alikuwa ni Bwana NURUDDIN MOHAMED CHILUMBA, na tunasema mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Hatuna la ziada, tunasema ya kwamba wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.